Hey! It is Tagi la Kibabe again. Uko na mi Brian Disar on YouTube. Ukienda kule YouTube sasa, usahau kusubscribe, usahau kulike, usahau kucomment na hata kubonyeza alama ya kengele ile ili uweze kuletewa info zaidi. Sasa tukihamia mjini kule Instagram, andika Disar utanipata pia, usahau kulike na kucomment pia. Sasa katika Tagi la Kibabe leo nimekuletea tabia 5 za watu wenye mafanikio, na wewe pia ukizifata utafanikiwa. Listen careful. I'm back again na hii ni tabia ya kwanza. Tabia ya kwanza ni kulala mapema. Kulala mapema kunasaidia vipi? Listen careful. Wanasayansi wanakuambia kwa binadamu yoyote ambaye anahitaji kuwa na afya njema, kuwa na afya bora, anatakiwa kulala sio chini ya masaa 6. Na kila lisaa moja lina dakika 90 ya kama dakika za mpira. Sasa kulala mapema ni vyema zaidi, kwa sababu ukilala mapema unapumzisha mwili kwa wakati na unadumisha pia afya yako kuwa bomba zaidi. Sasa tukihamia tabia ya pili, kidogo ina uhusiano na tabia ya kwanza, ni kuamka mapema. Unajua katika kuamka mapema, ukiamka mapema kwanza mtu unakuwa unapangilia mambo yako kwa ufasaha. Kwanza kabla ya kupangilia, unaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, unaomba dua, unaomba mambo mengi ambayo unahitaji kwa Mwenyezi Mungu, yanakuwa yanaenda sawa. Pia kidini zaidi wanazungumzia muda huo watu wengi wanakuwa wamelala pia. Kwa hiyo ukisali muda huo Mungu anayapokea maombi yako kwa muda mwafaka. Na pia kingine, unaweza ukaamka mapema ukapangilia mambo yako ukapanga, kuliko ukichelewa, kwa sababu ukichelewa unakuwa una ile, yani umechanganyikiwa, umepagawa, hapa nitachelewa kazini, unakuwa unafanya mambo lakini sio kwa ufasaha. Ukija tabia ya tatu bwana ni kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi kivipi? Najua hapa kidogo kutakuwa na utata. Unatakiwa kwanza ulale mapema, uamke mapema na pia ufanye mazoezi. Ujue ukifanya mazoezi mwili wako unakuwa uko bomba zaidi. Unakuwa upo katika yani cycle of blood, yani mwili unakuwa damu yako inazunguka na unaweza ukafanya kazi kwa ufasaha endapo utaenda kwenye mishughuliko yako ya unakuwa uko bomba zaidi. Tukija tabia ya nne bwana ni tabia ya kusoma vitabu. Najua hapa kuna utata zaidi. Sasa ukiwa mtu ambaye wa kujisomea vitabu, unakuwa ni mtu ambaye unajua vitu vingi zaidi. Unajua vitu ambavyo tunavijua sisi vingi sana vipo juu juu, lakini vilivyochambuliwa zaidi vipo kwenye vitabu. Acha nikutolea mfano, ukiangalia wakina Mo Dewji, mafanikio yao atakutajia tu, mimi nilifanya hivi, nilifanya hivi, lakini nikafanyikiwa. Lakini ukiingia in deep kabisa hawezi kukwambia mimi nilipitia njia hii, nilipata changamoto hii, hivi na hivi. Lakini ndio maana wanaandika vitabu. Wanajua wakiandika vitabu, wewe utaenda kuchukua vitabu, utanunua, utamuingizia pia kipato. Kwa hiyo sio rahisi sana mtu ambaye mwenye mafanikio akuwekee kila kitu kiwe open ili wewe uweze kufanyikiwa. Kwa hiyo vitu vingi na watu wengi pia wameviweka vitu hivyo kwenye maandishi. Kwa hiyo ni vyema sana kujisomea vitabu, na unashauriwa kisayansi kuchukua dakika 20 tu za wewe kuweza kusoma kitabu. Na tabia nyingine kubwa ni hii hapa, ni kusaidia wengine. Unaambiwa ukisaidia wengine, katika kusaidia wengine bwana, hilo jambo pia kidini pia wanalizungumzia, ukisaidia pia utasaidiwa. Ukiwa mtu wa kusaidia, kuna vitu vingi, kwa sababu binadamu tunashirikiana. Kwa hiyo kuna vitu labda mimi navifahamu, labda wewe huvifahamu, na wewe pia kuna vitu mimi sivifahamu, wewe huvifahamu. Kwa hiyo tukiendelea kusaidiana, kujuzana, pia naweza wewe.